That I will be faithful and bear true allegiance to the East African Community and will preserve, protect and defend the treaty for the establishment of the East African Community as by law established. So help me God.
Mbunge mwenzetu kutoka Uganda alifariki dunia. Sasa utaratibu wa Afrika Mashariki ulivyo, mmoja akifariki au kwa sababu nyingine yoyote ile akatoka kwenye ubunge wake, inashauriwa haraka sana atafute mbunge mwingine wa nchi husika aweze kujaza nafasi yake. Sasa hapa mbunge kutoka Uganda wamekuja all the way kutoka Uganda kuja Dar es Salaam kuja kuapishwa. Sasa unaapishwaje? Bunge letu wakati wa korona huu, ama mnaweza mkakaa kundi, ama mnaweza kufanya kikao cha bunge, Waingereza wanasema virtual, kwa maana kwa njia ya mtandao, lakini wote mnaonekana. Kwa huyu bwana hapa ametoka Uganda na spika wa bunge la Afrika Mashariki huko hapa, na hivyo ameapishwa kama mbunge halali ili aanze kuanza kazi zake kwa wakati. Lakini sisi kama wabunge wa Afrika Mashariki tunaotokea Tanzania, kama tumewakaribisha hapa ili tuweze kufanya hiyo shughuli, lakini wote nchi zote sita za Afrika Mashariki zimehudhuria uapisho wa mbunge mpya wa bunge la Afrika Mashariki.
Yeye amechaguliwa, ameapishwa na kuingia moja kwa moja kwenye kamati, kwa sababu ndivyo kanuni inavyosema kwamba kila mbunge atakuwa memba wa kamati angalau mbili. Ameingia moja kwa moja kwenye kamati ya accounts na kamati ya agriculture and tourism.